Baada ya kumuua Dajjal na kulishinda jeshi la Dajjal, Allah atamletea wahi Isa kuwa nimetoa waja wangu, akhrajtu ibadan li, nimetoa waja katika waja wangu, la yadani li ahadin, hakuna mtu yeyote ana nguvu ya kuweza kusimama mbele yao. Dajjal imeweza kupigana naye, lakini hawa hamuwawezi. Atamwamrisha Isa aende na Waislamu wapi? Ila Tur. Fa ahriz ibadi ila Tur. Kwa Isa atakimbia na wale waumini kwenda Tur. Muoga, muoga, si muoga, kwa sababu sharti la jihad la qudra hapa hakuna, hawawezi. Na huyu ni mtume wa Allah. Hili jambo wengi katika hawa khawarij hawalielewi, kuwa katika masharti ya jihad fi sabilillah ni alqudra. Huwezi kusimama wewe wabeba mawe na mtu kule na bunduki, hana kazi yeye, atakuwa mara moja. Hatuendi jihadi kwa sababu ya kufa tu, twenda kufa bwana, twenda kuinusuru dini ya Allah. Sasa tukifa sote dini ya Allah itanusuriwa vipi? Hizi akili ziko wapi? Ikiwa imetokea mtu ameuawa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, ile ni fadhila kubwa, Allah amempa shahada. Lakini hatuende tukalaza shingo zetu, hatutindeni tufe mashahidi. Nani alikwambia jihadi hiyo? Hakuna kitu kama hicho. Waumini wenda katika jihad fi sabilillah, malengo nini? Man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fahuwa fi sabilillah. Sasa vipi neno la Allah litakuwa juu wakati watu wote wauawa tu? Wewe enda wauawa tu, mufe mufe nyote, mufe tu nyinyi. Hii akili ya kikhariji. Kwa ikiwa watu hawana uwezo, hawana nguvu ya kuweza kupambana na maadui, Allah hajawakalifisha. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha fattaqullaha mastata'tum. Si ushujaa, ni tahawur. Unajua tahawur? Kuna shajaa na tahawur. Tahawur ni mtu kujiingiza kijinga kijinga, yani wajua wazi hakika mimi pale nenda kufa, kisha jitia ndani. Sasa huu ni ujinga huu. Huu si ushujaa. Ushujaa ni mtu yuenda yuwapambana pale, ajua nitatoka salama pale. Ikitokea kuwa nimeuawa, basi ilikuwa nishaandikiwa hiyo hivyo. Umeona? Almuhim, Allah atamwamrisha Isa aondoke na waja wake ni waumini, aende na waja wa Allah wapi? Juu ya Jabal Tur.